Ukubwa wala udogo.
Amen.
Mungu ni mwaminifu kwa ajili kazi inayofanywa kwa mtoto wangu ni ngumu, na kupitia yeye hata sisi pia tuna imani kwamba pia mimi ni mteule kama yeye vile alivyoteuliwa.
Amen. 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 Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu imekuwa ni ukarimu ama ni hali ngumu, mahali nimetoka ni mbali. Nimetoka nchi ambayo mnasikiaga nchi ya Saudi Arabia, lakini kwa neema ya Mungu na kumtegemea Mungu, nchi hii huwa haitambui uwepo kama huu. Hamna nafasi ya kushika Biblia, hamna nafasi ya kuhubiria mwenzako, hamna nafasi ya kuona Mkenya mwenzako. Kumuona ni hatia, tena ni masaa ya usiku kati, saa 8 za usiku mkienda kutupa takataka, kunaitwa mahali kunaitwa Zibala, yaani tinga inakuja collect, so mnapeleka, ama saa ingine kengele inapigwa, gari inakuja mpaka hapo, mnakaa tu chini, hauna ruhusa ya kutoka. Lakini neema ya Mungu ndiposa niko mzima, nashukuru mmeniona.
Amen.
Juu ni hali ngumu watu wanapitia, kusema kweli, tunaenda kujitafutia, lakini unapoondoka maeneo haya unaenda kutafuta, lakini ukikuta pale ama lengo ama desturi yenye kupeleka pale ni tofauti na ile umetoka hapa. Lakini Mungu ni mwaminifu, kwa ajili nimekuwa nikimtegemea kwa kila jambo, amekuwa mwema kwangu.
Amen.
Kutoka maeneo haya katika hali ya kuelewa katika Kristo Yesu, kumtambua uwepo wake, kumheshimu na kumgharimikia, ndiposa mnaniona niko mzima. Sina cha kumlipa bali tu ni kusema asante kwa ajili ya ukuu wake.
Amen.
Sitokosa kusubiri ama kuhubiri kusema kwamba Mungu anatenda, anafanya, na nimeona anafanya.
Amen. Amen.
Usione ni kazi bure ile unafanya. Mungu amekuteua kwa boma lenu. Watu wengi wako na shughuli, lakini Jumapili wewe umeacha shughuli zako, umegharimu muda na masaa kujileta mpaka maeneo haya. Usione kwamba wewe umekosa, la, tumainia na tumaini liko. Tunaenda safari ni nzito ya Kikristo kusema kweli, lakini Mungu anasema yeyote anayethamini atapata thamani yangu.
Amen.
Nami mimi nilimthamini kutoka maeneo ya Gulf kule Saudi Arabia kuja hapa, ilimgharimu Mungu, sina cha kumlipa. Juu ingesemekana kama mnaitishwa fedha hamngeweza kunilipia. Azini kutoka maeneo yale pale ni 400,000. Laki juu unapanda ndege mbili kutoka Saudi Arabia mpaka Dubai, Dubai hadi Kenya.
Mm.
Ndege ngapi? Nakumbuka maeneo mimi nilikuwa nimeenda vacation ya kufanya kazi, lakini shetani vile ana vitisho vyake, lakini angamizi, anatisha. Nilienda pale kufanya kazi, nilifanya kazi kupitia changamoto, nikahatakiwa mkono, huu mkono na ndio wa kazi, right hand. Nimefanya kazi pale, nimeonja mshahara wa miezi mingapi? Mitatu peke yake, na natakana nitoboe miaka mingapi? Miwili. Hebu angalia challenge, target yangu haikufaulu, lakini neema ya Mungu inanituma ondoka maeneo haya, maanake si maeneo yako. Anasema Mungu kwamba haya maeneo nimekutuma wewe, mteule wangu, sitokubali uangamie wala kuteseka. Inapaswa uondoke, urudi ukahubiri mahali umetoka. Nilihisi uchungu kwa ajili mimi target yangu si kwenda pale kuacha kazi, nifanye kazi nichomoe kenye kimenipeleka pale fedha, nije nijitegemeze kimaisha ili nimudu familia yangu kuinua. Lakini Mungu alikuwa na sababu kunipeleka pale nione vile kuko na hiyo situation nipate kuja kuhubiri huko.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
So nilihisi uchungu, ndio nilihisi uchungu kama binadamu. Target yangu ni success. Lakini Mungu anasema kwa kila jambo nashukuru na kwa kila jambo tu furahia. Nilihisi uchungu kwa sababu huu mkono ndo wa kazi. Na huu mkono nilikuwa nimeketi masaa mchana kupumzika. Nilisikia kama stima imenichapa kwa mkono. Hata nilimpigia kijana wangu nikamwambia, naomba unisaidie na maombi. Juu mkono ndo wa kazi na umehatakiwa kama stima. Nilisikia kama short ilikuwa kwa mchana. Nikaanza kukemea. Immediately, Mungu ni mwaminifu. Huu mkono ulikuwa umeshikwa na kazi. Siwezi hata kuamka, siwezi kuinuka. Lakini nikajipata Mungu amenitia nguvu, nikasimama. Hivyo hivyo nikasimama. Lakini bado challenge zilikuwa hapo. Juu siwezi kuona mbele wala nyuma, naanguka. Nimefaint 3 times. Ninamwita Mungu, Mungu, maeneo haya ni mbali na kwetu. Na Umenituma haya maeneo nije kufanya kazi, na pia kazi yako sijaacha, nafanya, lakini bado Mungu hanitaki nikae maeneo haya, maanake hapo ni maeneo machafu kusema kweli. Hawamtambui Mungu, wanaabudu vitu, miungu. Ushaelewa? Hiyo maeneo hawaabudu Mungu wa kweli, wanaabudu vitu vyao, wameweka kwa madhabahu yao ni pale kwa nyumba, wamevifuga vitu vyao. So ukienda pale kuna roho ya kuona na kuomba, unaviangamiza. So yule bosi wangu aliatakiwa na mimi kupitia maombi yangu yana affect. Hasa wale watu wamemtatiza, umetuletea mtu anatusumbua, yaani vitu vyao vile wamefuga pale vinawasumbua. Kwambia chukua huyu mtu hapa anachafua, hatuwezi pumua, hatuwezi tutaenda. Yaani nilijikuta kila wakati niko mgonjwa, lakini nimwambia Mungu nitie nguvu. Nitatoka vipi hapa ama nitafanya vipi niondoke haya maeneo? Na tayari amekuambia umenunuliwa. Mimi nilinunuliwa 350,000 kutoka Kenya kwenda kufanya kazi. Mimi nimeuzwa, yaani ni mtumwa, nimeenda pale kwa ajili ya fedha, nimenunuliwa. So sina haki ya kuongea, hata nikiongea naye yaani nasema tu Mungu nisaidie nipate kuconvince huyu tajiri wangu, lakini kila wakati nikimwongelesha ilikuwa ni shida, hanielewi, anisikii. Wakati wa mshahara nilikuwa nimeingia date 4, ikifika date 4 hanilipi mpaka ifike tarehe 30 anilipe kwenda kwake, na kama hajisikii kulipa pia hakulipi, na unafanya kazi. Kukula yenyewe pia ni hatia. Yaani anataka ashibe yeye kwanza, ndio kenye kimebaki ukule. Ukikataa unakata. Kama zingine wapike saa ile matendo wamelala saa 8 za usiku ndio wapike, lakini wao hapiki, hawapiki mara nyingi. Ukiwa uko macho juu utaona ni chakula wanapika, utasubiria upakuliwe. Hao hawataki, wanaabudu chakula na masanamu zao. So wakikula wakishiba, zile masalio ndo watapokea kwako ukule. Mimi nikamwambia sijawahi kukula chakula kilichobaki, tunakulaga fresh, na kama hutaki pia nikule hivyo kinachopika, naomba ruhusa nipike mwenyewe. Akaona huyu anajua haki yake. Sasa kila akijaribu, kila kona anajaribu na mimi, kwa sababu ya kibali cha nani? Cha Mungu, si mimi. Ninapotamka niambie Mungu, wewe tangulia sauti yako kwanza. Yaani kila kitu nilikuwa nasema Mungu, Mungu, Mungu. Sasa ikakuwa tumeshindana hapo kifedha na kimaadili, ikakuwa ni shida. Kipindi hiki siwezi kufanya kazi, nikawa wiki nzima kwa siwezi kufanya. Akasema wewe nilikuchukua kwenu kuja kukununua uje ufanyie kazi, na huwezi kufanya kazi. Sasa kile kilichobaki ni aidha mambo mawili, nikuue ama nikukate mkono juu nimekununua. Na niliita Mungu, nikamwambia Mungu, acha leo ninene na wewe kwanza. Nikamfikia, nilimfikia nikamwambia na kuomba kama mimi, hakuna fedha yako mamangu amepewa, hakuna familia yako imeonja pesa yangu kwa ajili umesema umenunua. Familia yangu imeonja? Hapana. Wewe ulicheza na agent na yeye ukamlipa. Sasa yule si familia yako, yule ni mwajiri, umemwajiri na akakutafutia mteja kama mimi, nikaja kufanyia kazi. Kwa hiyo usinitishe mimi fedha, mwitishe yeye fedha, sababu yeye ndio umempatia. Hakuna familia yangu imeonja hata shilingi, imeonja kupitia mimi, nimetoa jasho kufanya kazi, ndio nikajua ni pesa yake. Lakini naomba kama unaweza niruhusu, mimi leo sitolala kwa nyumba yako, ninaenda Kenya. Unajua huyo mtajiri alihisi uchungu ndani yake, alifeel ile pesa yake, na ndio tulijenga watu hapo hapo. Siku ngoja siku nyingi, hiyo hiyo saa nimemwambia nataka kwenda Kenya, akaniambia subiri kwa ile nyumba nikuje kijana wangu nijue vile tutakufanyia. Lakini nimwambia Mungu, hii nyumba itakapofungwa na hii gate iko wazi, nitachomoka na nitakutegemea wewe. Wacha iwe mbaya mbaya. Yule madam akaniita masaa lunch, akaniambia sasa umesema unataka kwenda Kenya, utaenda kesho, lakini mpaka kijana wangu aache. Sasa ni hayo sikujua ni ipi, maanake aliongelesha na ukali. Akasema hapa nikilala naweza uliwa na watu kwetu hawana ufahamu, na simu tayari ashaikata simu, siwasiliani na watu wa kwetu wala ofisi siwasiliane naye, niko mteja mali niko peke yangu, mimi na Mungu na yeye na familia yako wameketi chini hapo wananiongelelea, juu nimesema nataka kwenda kwetu.
Yaani kumtegemea Mungu kuna nguvu sana na ile power. Nilijipata niko na ujasiri wa kuguruma kama kotuni, sina haki mimi mbele ya bosi, lakini Mungu ni mwaminifu. Akaja akaniita, akaniambia sasa kile tutafanya, subiria kwa nyumba. Mimi sikusubiri, roho inanipiga tikitiki, nataka nitoke. Ukarimu wa Mungu, nikaona chakula kiko kwa kabati, amepika, sikukula hiyo chakula. Nikaenda kwa kabati nikachukua hizi makoroni nikachukua zenye zilibaki, nataka kupika. Nikapata amesahau kile kinini cha gesi, kiwakisho cha gesi. Nikawakisha gesi, nikachukua zile makoroni. Kabla nisichemshe, juu sauti gani iliniambia niende kwa room yangu. Nikaenda nikapaki vitu kwanza. Nikaenda nikapaki. Kurudi zile makoroni nikazikuta zimefunguliwa, zimetawanywa tawanywa, nikashindwa ni nini. Nikamwambia Mungu nitaona. Then kile chochote kina happen wewe unajua. Nikachukua zile makoroni ndio nikawakisha gesi, nikachemsha, nikakula. Sasa nilipokula nilisikia roho inaenda mbio, majasho yanatiririka kimaajabu maajabu. Nikasema kwani kila siku huwa nakula chakula? Nakula leo, leo ni siku, kwa nini siku chakula hii inafanya hivi? Nikamwambia Mungu nisaidie. Ile saa ninaomba ya sahani nasikia mwili bado unatoa majasho. Maana kichukua cha kwanza nimekula. Nimemaliza chakula yote lakini bado sina ile nguvu. Roho wa Mungu akaniambia kwamba hiyo chakula umekula si sawa. Imewekwa sumu na bosi wangu. Hiyo chakula nilichukua, yani ikiwa nimemaliza natetemeka na majasho yanatiririka. Niliingia kwa room yangu. Nikamwambia Mungu nisaidie, sina nguvu. Hiyo sumu nilijipata nimeingia kwa drawer, mahali wanaficha mayai. Hiyo siku walisahau mpaka kufunga. Siku wanafunga. Nilichukua mayai mawili nikakoroga, nikakunywa. Natapika vitu vinatoka. Hizo makoroni zinatoka nzima nzima na hizo sumu zinamwagika kwa sink ya room yangu. Ni mimi tu na Mungu na ninatetemeka. Sijaambia hata watu wa familia hata sijui napitia. Naambia Mungu nisaidie, niko mbele napambana na wewe. Nilitapika almost kama 1 hour, nikafaint. Kuamka hivi nasikia mwili sina nguvu. Kile kile kikombe chake nilienda kwa room. Nikachukua, nikakojoa, nikakunywa mkojo, nikapata nguvu, nikachukua bagi langu, huyo nikatoka kwa gate. Nikamwambia madam naenda kutupa takataka. Hawakuniona nikirudi. Nilienda kutupa takataka na kupiga nduru kwa barabara. I need a helper. I'm a Kenyan. Napiga kelele nasema mimi ni Mkenya, naomba msaada. Nipelekeni kwa ambassador wetu. Yale nimepitia pale siwezi rudi tena. Nikashikwa na wale watu wa msikiti, karibu na msikiti hapo, nikaingizwa msikitini. Pale mwanamke ukiingiza msikitini huwa kuna shida. Mwanamke aingie kwa msikiti. Na mwalimu akaja akaniita. Tukasalimiana Kiislamu. Salamu alaykum wa alaikum salam. Nini mbaya? Shagala. Watu wa shagala. Shagala na nini amekuja hapa? Kuna shida. Ngojea. Nikapigwa, akapigwa simu. Pale manini kwa bosi wangu. Kwa bosi ni pale na mimi niko hapa. Bosi akaambiwa kijana akaitwa. Akapiga watu. Yule bosi wake akaambiwa akuje, akakataa huyo mama. Jua waendi kwa msikiti. Wao wanaabudu vitu vyao ndani. Yule kijana wake akaitwa. Akakuja akasimama kwa gate. Akaona ni mimi. Akaniambia niingie kwa gari. Nikamwambia siingii na kwenu sirudi. Yale nimeona sijaiyaona, sirudi. Akaambia umefanya kazi umelipwa? Nikamwambia sijalipwa, nataka fedha yangu nikufe na hiyo pesa kwa mkono hapa. Kwa mfuko nipatie fedha yangu. Akasema na passport umepewa? Nikamwambia no, sijapewa. Nikawaitisha passport yangu. Passport yangu akakataa nayo, lakini fedha akaleta. Yule mama akasema passport ni pesa yake amegharamika. Nikamwambia no matter, lakini ashanipatia fedha hizo zitanifikisha mahali nitafika mbele mbele. Wakanipatia, tukaachana na wao wakaendelea. Sasa mimi nikashikwa na polisi, nimefungwa pingu, lakini wanawake wafungwi pingu. So alikuwa anasema eti naweza kimbia tena, maana nimeshaanza kupona kukimbia. Nikamwambia hata siwezi kimbia. Najua niko katika mkono wa serikali, niko safe, niko mahali nilitoka. Juu walikuwa wamenipangia nia mbaya. Kama walikuwa wamenitia sumu kwa chakula, usiku wangenitupa kwa desert. Kuna mahali kuna desert juu ya mlima huko, wale waliona wanyama. Ukishakufa sasa, unafungwa na hizo mifuko za zilale, nylon nyeusi unakurulia hivi, unaenda unatupa. Watu wa kwenu hawakuoni tena. Nikatoka hapo, nikamwambia pale maskani, nikaandikisha statement, akapigia simu boss. Ndio pale mdosi ana haki kukuliko wewe. Akapiga simu akaambia kwa Tumemwambia arudi nyumbani, amekataa. Fanyeni vile mnajua, tutajuana kesho, ama sivyo mfukuze aende mahali ataenda. Askari ana ukarimu, akaniongelesha, akaniuliza sasa unafanya nini? Safari ya haraka. Nikamwambia mimi nahitaji usaidizi kutoka kwenu, si mimi sina la kusema, sababu bosi ameniambia mimi tumekosana na kwake nimemwambia siendi. Kwa sababu gani? Urudi? Alinidhulumu kifedha na pia nilikuwa nakaa njaa na leo amenipatia chakula sio sawa. Akaniambia sasa vile nitakusaidia, haya maneno ni maskari watupu na wewe lala yako na wote wanakuja. Unaweza dhulumiwa. Pale kuna wanaume wenye wanatumia watoto wa watu, kama umeenda pale kuripoti, yaani unaripiwa na maskari wote wanakutumia. Lakini nashukuru Mungu wakanitoa mimi, wakaniambia toka uende, hadi utapata usaidizi utapata, hadi Jumatatu uende kituo cha kwenu cha Kenya Ambassador, yaani mwisho wa mpaka ndio utasaidiwa, lakini ukatoka hapo utakaa. Nikatoka nikilia, naenda wapi? Askari wamenifukuza, bosi amenifukuza, sijui mtu, niko ugenini, naenda wapi? Lakini nilitoka na ule ujasiri nikilia, Mungu wangu wewe, Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu wewe nisaidie, Mungu wangu nisaidie. Basi nikapata baba mwingine Msomali, hapo ni Msomali Mkenya, tukaongea naye. Sasa huyo ndio nikapata kama ndugu yangu sasa. Akanibariki, akanikaribisha, nikaingia Subaru, tukaenda mpaka kwake. Ndio tukatoa. Lakini Mungu ni mwaminifu, nimekuja sijaadhirika mahali, ingawa changamoto nimezipitia, lakini Mungu mwaminifu amenilinda, amenihifadhi kutoka huko mpaka hapa, niko mzima. Kuna wengine nimeacha hali mbaya. Kwa hivyo mkilala mkiomba, muombee hata wafungwa. Wafungwa kuna wale kweli hawajafanya kosa. Kama mimi nilikuwa sijafanya kosa, na sijaifungwa Kenya, lakini nchi ya wenyewe nimefungwa, nimeweka vidole hivi 10 vote, nimeshtakiwa kutetea haki yangu. So usione mtu amefungwa pale ukasema shauri yake, muombee. Maana kuna mwingine pale amezingiziwa, hajafanya kosa, amezingiziwa. Kama mimi sikufanya kosa, ni kuzingiziwa, lakini nimefungwa kwa ajili yule bosi alikuwa anataka anifunge nilipe pesa zake zenye alinipa ndio aniachilie. Kwa hivyo ndugu zetu wengine mkienda huko kutafuta, mjue kwamba kuna mambo mawili, urudi ukiwa mzima ama urudi umefungwa, lakini Mungu ni mwaminifu. Unaelewa? Kweni natumaini kila siku na wakati. Hata watoto wangu wangekuwa na uwezo wangenisaidia, ama kuna watoto wengine pale nimeacha, wazazi wao wako na pesa za kulipa wachukuliwe na ndege, lakini haingewezekana mpaka bosi apige muhuri, huyu nimekubali aende, ndio utaenda. Wamefungwa zaidi ya miaka 10 wako hapo, lakini mimi nashukuru Mungu, yaani Mungu kumtegemea, sijamaliza zaidi ya miezi miwili, mwezi mmoja, na bosi alikuja akapiga raba zangu, huyu nimekubali aende kwao. Si Mungu ni nani? Eh? Nimemlipa mtu kitu, nimelipa chochote, mimi ni ya serikali na nimefika hapa na nimefika immediately, kesho yake nayo usafiri wa ndege zimefungwa. Je, ningekuwa nchi ya wenyewe kama Dubai, maanake usafiri mara mbili, ningekula wapi ama ningekaa wapi? Njaa ingeniua wiki nzima. Lakini mnaona vitu vinaenda kitofauti kupitia na Mungu. Kwa hivyo ukikuwa hapa uko mahali pa sawa, uko na kibali. Nacho kibali ni kujitolea. Mawe utapigwa, maneno machafu utapata, kwa sababu umejitolea. Ni vita hivyo umetangaza. Once ukiingia mlango, umetangaza vitu. Umetangaza nini? Hata familia yenu yenyewe itakuchukia.